Look at the bitches who've been chasing their career in Kenya. Look at them. Let's just look at them. Be very critical about it. Look at our bitches who've been chasing their careers. All of them are single. All of them are single. Don't lie to me. There is not a single one who is married.
So nataka to watch something from Andrew Kibe Show. By the way, kama hujasub kwa Andrew Kibe, kama wewe ni mwanaume Kenya leo hujasub kwa channel ya Andrew Kibe, kama wewe ni mtu, kama wewe ni dem mwenye uko hapa Kenya na hujasub kwa channel ya Andrew Kibe, wacha usisub hata kwa channel yangu, enda kwa channel ya Andrew Kibe because ana drop facts na ajali about feelings, because we are just too many people into their feelings that hatuwezi songa. So tafadhali sub kwa channel yake, nitapost link ya hii video yenye tutawatch kiasi tu, but sitaki ku highlight video, nataka tu tusikize something he wants to say, alafu nitawashow tunataka kuongelea about nini about this video. Sawa sawa, so nita link hii video. So what you do, ukienda kwa hiyo video, kwa wale watu hawaelewi, unaona ukiguza hii, ukikuja uhighlight hii button ya subscribe, itakuletea hiyo nini Andrew Kibe. So unafinya hiyo subscribe, so unakuwa unaona nisha sub, that's why iko white, itakuwa red. So just click it, utakuwa subbed. And watch out for new videos. Anakuwa na videos every day, every day, and they are very interesting. He has a very interesting take kwa vitu za life. So tuingie hapa kiasi tuone what he's talking about, alafu I'll pick it up from there. Tuta watch tu just a small nini ya kitu kiasi, and then we'll talk about it, what he's talking about.
We got all these degrees. We got every degree. We got a PhD, and all we got is a DOG and no MAN.
Look at the bitches who've been chasing their career in Kenya. Look at them. Let's just look at them. Be very critical about it. Look at our bitches who've been chasing their careers. All of them are single. All of them are single. Don't lie to me. There is not a single one who is married. Janet Mbugua, she got married. Where is she now? She's single. Because her career is more important than her being a wife. Okay? And now she's going to start showing us bikini photos very soon. Because that's what happens. The moment they leave this man, now they go back on the market trying to sell this tired body.
So Andrew Kibe ana highlight something which is becoming more of an epidemic, and that is the career woman. Somebody has sold the lie to women that their career is more important than family. Men understand careers are important. We also understand family is important. Like the reason why we have careers as men, the primary reason why we have careers is because the primary reason why we have careers is because that career is helping us kwa the family front. Okay? So we don't just have careers, we have careers so that they can help us on the family front. Okay, I do understand that sahi there are men who are increasingly walking away from marriage because women walked away fast. So what are you chasing? We kama chali una chase nini? If women don't want to get married, and wewe si homo sapien, wewe utaenda kukula, wewe si Batman, utaenda kukula maboy. So why? Why are you getting married? Or who are you getting married to? So some men are like, you're just tired. Also, the kind and quality of woman, wale mwenye sahi wako kwa market, many of them ni unmarriageable and unmanageable. Kumbuke kazi kubwa ya mwanaume kwa nyumba yake ni manager. So it's like you having a company and employing unmanageable employees. Your company itafail. Not because you are a bad manager, but because your employee are unmanageable. So you cannot manage them. So wanafanya your job to be so difficult. And that's where men are. Naget? And that's why Kibe is saying, all these career women we see out here, wako especially wale wenye wako social media, wako unmarried. So tuguzaguze kiasi alafu tuingie kwa the main, the mahali supu iko.
You're in your 30s, woman. What are you doing? It's a beat.
Hii body haiko. It's a bit. You had your chance. You should have waited. I mean, you should have stayed in that marriage and made it work. But no, you're trying to compete with men out here.
Hapo ndio mahali nilikuwa nataka tufike. Sawa sawa, hawa career women hawataki kutake their position kwa the hierarchy, right? So they have an oppression mentality, and that's what I want to talk about. What I want to talk about is what I commented kwa hii video. So hapa ni mimi nilicomment. Wacha tusome hii comment yangu. Nilisema nilikuwa kwa session fulani jana talking to young women and men. Kuna dem alikuwa trigger time nilisema bwana akiingia kwa mlango apewe remote ya TV. Time nilisema lazima utafutie bwana yako kiti yake special yenye haijalishi nani amekuja kutembea na amekalia. As soon as the hubby gets into the house, hiyo kiti inakuwa vacated quick fast. Huyo dem alikuwa triggered mpaka akatoka kwa session akaenda kukaa nje. Alafu kuna some poor kapuni who will marry that. So that was my comment. So, and this is not something I came up with. Mimi sikuwagi tu YouTuber, mi hufanya pia youth engagement. Mi husema, mi hujiita very fancy title. Creative youth engagement consultant. Sawa. Tulikuwa tumeenda session fulani ambayo iko na some young men and women who are married or who have children when they are very young. I don't think kulikuwa na msee alikuwa past 20, hata kama walikuwa like 2, 3 or 4. And those people who were past 20 were part of the program, not like beneficiaries, were part of wale wanasaidia the program in one way or another. Okay? And so we were doing entrepreneurship training. And I was talking about the customer. And how do you understand the customer? Is understanding the psychology of people. That's the whole thing about market research. So let me understand psychology. So I was talking about watu wako married. Eh? So if bwana lazima kuwe na kiti yake, if bwana lazima kuwe na kiti yake, that means when you are designing, kama wewe ni mse wa kutengeneza furniture, lazima ukuwe na kiti ya throne ya mwenye nyumba. So the way ume design inakaa tofauti. The way ume design ina attract hiyo buda. Like yes, tengeneza couch ama hiyo set. Okay? And you can give, especially the people who are designing, ama wale pale kwa furniture shop mali inatengenezwa. Kama ni mwanaume amekam, hii usiselie mademu. Kama ni mwanaume amekam kuangalia furniture, si unamuonyesha samples. Alafu unamshoniaji, unaona kwa hii set hii ni poa, hii iko mzuri, viti zinafanana, kila kitu. But unaweza chukua hii set alafu tukutengeneze an extra seat that looks like this. Unamuonyesha sample, hata kama ni picha that looks like this, ambaye tunaita the man's throne. Hii itakuwa kiti ya mwanaume wa nyumba, hii ni kiti ya mwanaume wa nyumba. So kuna hiyo option, ama kuna option ya unaona hii set si ni 3 sita na 2 sita, so ikuwe 3 sita 1 sita zinafanana, alafu kukwe hii 1 sita moja tuitengeneze kama throne ya mwanaume wa nyumba. That is very interesting to a man. Mwanaume mwenye hata ni kushow, hata kama ni msako single atataka hiyo throne seat. Hata kama ako single, hata kama anaipeleka tu kwa nyumba yake peke yake, mwanaume kwa sababu ya ego na pride anataka hiyo throne seat. But huyu dem alikuwa triggered. So acha tuone some of the comments. So huyu dem kwa hiyo session alikuwa triggered mpaka akatoka. But interestingly, kwa hii tu comment kuna tu pia mwingine alikuja akakuwa triggered. So ndio nataka tu cheki cheki, that's why tumekuja hapa na nikaona it makes sense tukuja hapa kwa nini ya Kibe, alafu tuanze kuchambua ma comments na at least hatujapiga big, hatujampigia ma big ups. Sawa? So kuna mademo alikuwa na get hapo kwa kiti special, naweza test cause my granddad had his own special seat. So no matter nani alikuwa anakuja, hakuwa allowed. Then unaona watu wanasema pia budangu alikuwa na hiyo seat. You can see here my dad also. Visitors ukikuja usikae hapa. Then huyo sasa akakuja. Ningetoka pia mimi. LOL. Si kiti ni kiti plus mbona atafutiwe na mwenye Na mwenyewe anaweza chuchu. Like, why do people complicate issues? Ni mapenzi imewaleta pamoja, si ati mwingine akae ni kama anaabudu mwenzake. Yani madem have this thing where they take a very simple issue. Even this chick kwa hii session, she like was talking about something similar. We are just talking about a goddamn remote and a goddamn seat. Story ya kuabudiwa sijui nini hiyo, sijui imetoka wapi. Hiyo mimi si understand. And these are the same women who have expectations of their husbands or men. Mtu atakuja aseme, me, a man has to take me out, a man has to treat me like this, a man has to do this. But mwanaume tu adee tu aseme, sikiza, mimi nikiingia kwa nyumba nipewe remote na kiti yangu isikaliwe na mtu. Oh, unataka tukuabudu? Oh, wewe ushakuwa dictator. Oh, wewe patriarchy. Oh, sijui nini. Why? Why are you doing all this extra? Women, why are you doing all this extra? It's a very simple thing. I bought the damn seats. This is my seat. Nobody sits on my seat. Or if somebody has sat on my seat, if I get into the house, asimame, this is my seat. And it is very simple. As a woman, you want your man to come home. You want a man to come home. Then, what atafeelaje different akiwapo kwa nyumba na wakati ako huko nje? It's when he gets into the house. Hata kama mlikuwa mnaona sijui hizo abukudu, sijui nini nini, twinkle twinkle little stars, anapatiwa remote, ana change, anaweka ile kitu anataka kuweka, anakaa. Si mlikuwa na TV the whole day? Oh, what if pia mimi nilikuwa kazi? That's your problem. Unaweza pia nunua TV uweke bedroom. That's your problem. Hiyo si shida yangu. This is my TV. When I get home, nipatiwe remote. If si lazima tukinipatia remote nita change channel. Saa ingine sina kitu ya kuwatch. So ukinipea remote, I'll just hand it to the kids. But iko kwa mikono yangu. I've just handed it over. Like, you know what? Continue watching what you are watching. Ama Azia anaweza tu chukua remote iwekele hapa kwa armrest and continue watching whatever the kids are watching. But the fact that anaweza badilisha, ako in control ya hiyo situation, it makes him feel good. The fact that akitoka huko akipata watu kwa nyumba, he doesn't have to stand around ama kukalia some random seats ama aanze kutafuta mali ya kukaa. That makes him feel that this is my house, this is my throne. Ni kingdom gani ulikuwa unakuta queen amekalia throne ya king? Ni kingdom gani ulishaona subjects ama visitors wamekuja wamekalia throne ya king? I am a king in my own house. Hii ni kingdom yangu. Let's not mix things hapa. This is a family. Hapa hatujakuja hapa jokes. And hii story ya sijui ni mapenzi ilituleta sijui, no, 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 no. We have rules. Poverty ndio inapelekaga watu kwa kazi. But watu wenye wako kwa kazi wanaingiaga wanapata rules. So huwezi sema ati juu poverty ndio ilinileta hapa, kwa nini tune? No, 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 no. Poverty yako ndio ilikuleta hapa. Mapenzi yako na mapenzi yangu ndio ilituleta hapa, lakini tumefika hapa. Hapa kuna rules. The first rule is that remote bwana apewe na kiti yake isikaliwe ovyo ovyo. Look, kuna wase wenye ni masos. Mi kwangu sina dining room. But kuna wase wenye wako na dining room, mpaka dining table. Leo dining table inakuwa na kiti ya mzae. Kuna position mzae hukaa. Haijalishi kama ako ama hayuko. Kama hayuko, it is empty. Nobody sits on that seat. Because hiyo ni kiti ya baba. Hiyo ni kiti ya the patriarch of the house, ya the king of the kingdom. But mi sikuwa na chill. Niliona kuna vitu zingine zenye we can't keep tunalambana haga hapa tukipembelezana. Cheki. Cheki venye wanaume wanachangia. Hiyo advice, that advice doesn't sit well with empowered feminists. Sikia hii, till date my dad has a special seat yenye mtu huwa hakai ovyo, na akiingia hivi tulikuwa tunajipea shughuli roho safi. Nowadays ndio tunaweza kaa tuongee kuhusu stuff kibao, but his frame is still intact. Angalia hivi, my nigga, you have said it all. For sure marriage isn't for everybody. Ukiona ni ngumu tafuta hiyo nganothia. Kwa hiyo dem nilimwambia tafute nganothia huku juu. Eh? Hapa ndo nilisema, mbona huwa mnachukua something so simple mna complicate? Unataka bwana anakutreat vizuri. Mbona bwana akae ni kama anakuabudu? So nika flip hiyo narrative. So because mi niko na expectation kwako, unasema unaniabudu. Then kwa nini uko na expectation kwako? So that means nakuabudu. We can also start using the same logic. Halafu marriage sio lazima.
Ni choice. Ukiingia lazima ufuate maagizo. Pia unaweza tafuta Nganothia mwenye una control, ama pia utafute akina Lebanese. Si lazima. So Robert Omolo hapa alikuwa anani support na anasema si must. My home is the kingdom, you are the queen and you know who I am in the kingdom. Mambo ingine ni common sense. Kama sio common, wachana nayo. Ladies, get this in your head. There'll never be anything called equality in marriage. You oppose it will never be and it will never happen. So, men wanakuja, hakuna mwanaume alikuja kuni challenge because men understand. Men know hivyo ndio kuko. But you dem akakuja tu. At least hapa I think kuna time nilimpatia 1 2 3. Kwa wapi mali? Kuna time nilimwambia ya ndio hii hapa. Nini, like I just got tired na hii back and forth. I even do not understand why this is such an issue for you. Nobody is forcing you to do anything. You always have a choice. 1, never get married. 2, marry Anganothia. 3, become a Lebanese. Well, alikuja hapa juu akaniuliza, are you even married? Does your wife do that? And my thinking is, okay. Hiyo swali ina relate na what we are discussing. Then she said there are more important things to do. So hapa ndo nikakuja. You claim that there are more important things to do. Well, you can choose to do all those other important things when single and not married, married to a Nganothia or becoming a Lebanese. Eh? So uko na choice. Wacha kubehave like unalazimishwa kuolewa. Hakuna mtu anakulazimisha kuolewa. Si lazima. Si lazima uolewe. If it is not for you, it is not for you. But hautakuja kwa marriage alafu uanze kutaka kui control. Wewe si wewe uko kwa driver seat ya marriage, ni the husband. If the husband anasema anataka kiti yake isikaliwe na mtu, kiti yake isikaliwe na mtu. If akiingia kwa nyumba anataka umpatie remote, mpatie remote. Ama unaweza kuwa single and you be very happy. You have your own control, your control of your life 100%. Hakuna mtu atatoka, hakuna mwanaume atatoka huko nje aanze kukusumbua. For why? For why? Kuwa single. Be very happy. There are a lot of single women who say they are happy. Right? Join them. Be happy single. Lakini ukiingia kwa marriage unaingia kwa program ya mwanaume. So wewe kama bibi unaweza ambia bwana yako, unajua hii story ya kiti, it is a cake, caveman mentality, sisi tuko empowered. Akwambie sikiza, you woman, if unaona ni ngumu, you can always leave. Kiti yangu mtu asikalie. It's very simple. Choice ni mbili, do it or do it. But women took story ya remote na story ya kiti to the extreme. Anyway, nita link whatever hapo, utakuja uone how we engaged. Even other people walikam tukabonga. So iko hivi, nyumba kwa nyumba, like si marriage si ya kila mtu. Let's stop pretending that we have to get marriage. Si ya kila mtu. Kama si yako, wachana nayo. Huwezi leta equality kwa marriage. Kwa previous video nimeongelea story ya wife. Wife na husband ni job title. Ni job title. So that means iko na job description, iko na deliverables, niko na key, nitoa KPI, key performance indicators. So why are we making things complicated? Si lazima. You can stay single ama you marry Anganothia who you can control, or ukuwe tu Lebanese. So sidhani Lebanese wanakuwaga na hiyo story ya viti. But if you get a whole African, huyu dem alikuja mpaka akasema anapenda vile white people huishi. Nikamwambia okay, ni sawa, unaweza pia marry a white person, like it's okay. Si lazima uolewe na Mwafrika, because Waafrika sisi we have our thing. Go get your white person huko, enda utafute your whoever, your John Smith akuoe. Choices, choices.